Bwana mdau wa Bona TV, leo nimekutana na mtu ambaye huwa ni promoter ambaye anaandaa matamasha kule LA. Yaani ukisikia kule Marekani, huyu ndiye mtu ambaye anaandaa hivyo vitu, anachukua wasanii kutoka hapa nyumbani anawapeleka kimataifa na wanafanya vizuri pia. Kaka, habari yako?
Salama sana.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Na kuona leo upo kwenye Mahaba Ndindindi.
Yes.
Unaizungumziaje show?
Shughuli ilikuwa nzuri, imeendelea vizuri, organization ilikuwa nzuri. Yeah, na watu wameitikia vizuri sana. Na mimi nimeenjoy.
Okay. Unavyoitazama show ya leo ya Bidada Zuchu Mahaba Ndindindi, kwa kule Marekani unaweza ukaifananisha na show ya nani?
Kwa kweli Marekani ipo kwenye levels, yeah, ipo kwenye levels za wasanii wengine wakubwa wakubwa. Wasanii wengine wakubwa wakubwa wanawake, unajua.
Tunaweza tukaweka kwenye level gani kwa wewe ambaye ni mzoefu wa kuandaa show?
Of course katika level ya juu, katika level ya juu. Of course siwezi nikasema kwamba naifananisha labda na show ya Beyonce au show ya Rihanna au whatever, lakini ipo katika level zile za juu pale pale.
Sasa unavyomtazama Zuchu, wewe ni mtu ambaye unaandaa show kule Marekani, tunataka tufahamu kwa jinsi unavyomuona, je, anaweza kufikia yale malengo ambayo kama wasanii wengine waliofika kama kina Diamond Platnumz?
Yes. Oh yeah, she's doing great, she's doing great. Ukiangalia kwamba toka ametambulishwa mpaka sasa hivi nafikiri ni mwaka mmoja kama na nusu hivi, na ukiangalia level aliyofikia, mafanikio ambayo ameyapata kwa muda mfupi sana, inaonekana kwamba 1 or 2 years from now atafikia katika level kubwa sana.
Sawa sawa.
Yes.
Lengo ambalo limenifanya mimi nikufuate leo bwana ni kuhusiana na show ya Diamond Platnumz ambayo ililuka kule kwa wale watu ambao wanaandaa tuzo za Grammy, na watu walikuwa wanauliza sana kuhusiana na ile show, ni show ya aina gani? Maswali yalikuwa mengi sana. Wewe ni mtu ambaye unafahamu hivi vitu, hebu tujuze ile ilikuwa ni show ya aina gani na ilikuwaje?
Ilikuwa ni Grammys, wanasema Grammy Global Spins. Umeona eh? Na hizi actually Diamond alikuwa ni msanii wa kwanza wa East Africa or I think wa Africa in general kuperform kwenye Grammy Global Spin, Global Spins, which ni mafanikio mazuri, mafanikio makubwa, na hii inaonyesha kama ni jinsi gani kwamba muziki wetu na wasanii wetu wanazidi kupenya na kuzidi kutambulika kimataifa zaidi, kwa sababu Grammy is the mother of all award shows.
That's true. Yes. Afrika Mashariki.
Grammy is the academy of all award shows. Even to get a chance to perform, na watu wengine huwa wanapata chance labda kueleza maisha yao na hivi na vile, wanapata ka segment ka kufanya kitu fulani, lakini yeye amepata chance ya kuperform. So it's the biggest achievement for our industry and I think many more are coming. Yeah.
Okay. Ile show Diamond alionekana hakuperform live, lakini ilirekodiwa then ikarushwa siku ile. Je, ni utaratibu wa zile show au ni kwa yeye tu ndio imetokea hivyo?
Well, right now, as you know, kuna hii issue ya COVID-19. Kama unavyoona hata sasa hivi Grammy hazijafanyika bado, nafikiri inafanyika April, lakini zitakiwa zifanyike mwezi February. Miaka yote zinafanyika February, lakini hazikufanyika kwa sababu ya COVID. Sasa ili kuweza kurahisisha hivi vitu ilibidi ifanyike kwa staili hiyo, kwa sababu kuna COVID inaendelea in some of the country like kama kule Marekani na wapi, kuna vitu vingine havifanyiki sasa hivi kwa sababu ya COVID. Kama unavyojua Grammy ilikuwa inatakiwa ifanyike mwezi wa pili, lakini sasa inafanyika April. It's all because of COVID-19. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu kubwa ya.
Okay. Tunataka tufahamu ni vigezo gani ambavyo huwa wanaangalia mpaka kumchagua msanii ambaye atakuwa amehusika kwenye ile show.
Wale vigezo ambavyo wanaangalia, which mimi sina expertise kwenye hivi vitu hivyo, lakini kutokana na uzoefu wangu na utaalamu wangu nilionao, nafikiri wanaangalia kwamba ni msanii gani ambaye ana influence kwenye upande ule wa sehemu ile ambayo anatoka. Kwa mfano, this is East Africa. So wakiangalia who is the most influential artist in East Africa, of course you're going to come up the name with Diamond, au sio bana? Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho wameangalia, influence yake pamoja na pia na ukubwa wake alionao ndio umemsaidia kuweza kufika katika stage hiyo.
Watu wanauliza kwamba wewe ni mtu ambaye unaandaa show Marekani, lakini unafanya tu kazi na Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kwa nini sio Harmonize? Kwa nini sio Alikiba?
Nimefanya kazi na Diamond, nimefanya kazi na Alikiba, nimefanya kazi na Harmonize, sawa. Nimefanya kazi na Mr. Nice, Professor J, nimefanya kazi na Lina, Nandy, Malaika, Shilole, Vanessa Mdee. Unataka niendelee? Niendelee eh?
Okay. Watu hawaoni ule close wako na Harmonize kama Diamond Platnumz unafika kama hivi kwenye show zake.
Well, huwezi ukawa na closeness na kila mtu, unaona eh? Sababu kuna vitu viwili. Huyu mimi naweza nikawa closeness na mtu mmoja Anaweza nikawa na closeness na wewe, au sio? But at the same time nikafanya kazi na mtu mwingine, nikafanya naye kazi kama kazi, lakini sio closeness, sababu kuna urafiki, sawa. Naweza nikawa mimi ni rafiki wa Alikiba au mimi ni rafiki wa Diamond, lakini mimi sio rafiki wa Harmonize, sio rafiki wa Rayvanny, au sio? Kwa hiyo Rayvanny nitafanya naye kazi, but hatutakuwa marafiki. Kwa hiyo closeness lazima utakuwepo kwa yule mtu ambaye ni rafiki yangu mbali na kazi, na mwingine ni strict business.
Harmonize anakuja na tamasha lake ambalo linaitwa Afro East Carnival. Kwa kule Marekani unaweza kulifananisha na tamasha gani?
Kwa kule Marekani kweli kwa sasa hivi siwezi kuifananisha na tamasha lolote mpaka nilione.
Okay.
Yeah, inabidi nilione kwanza livyo, then ninaweza nikacompare kwamba hili linafanana na kitu fulani.
Anasema ni tamasha ambalo litakuwa linachukua siku 3. Marekani lishawahi kutokea tamasha kama hilo?
Yeah, Marekani kuna matamasha mengi ka Coachella, umeona inachukuaga siku 3, kuna siku 4. Yeah, yapo yanayochukua siku hizo. Yep.
Okay. Kwa hiyo unasubiria ulione kwanza afu ndo.
Yeah, nasubiri nione itakuwaje, wamejiandaaje, nini kitaendelea ili niweze kama kwa sababu umeniuliza nifanye comparison. Sasa siwezi nikacompare na kitu kingine chochote kile ambacho kipo wakati bado hakijatokea, au sio?
Brown anamchukua msanii wa Canada ni hivyo.
Chris Brown kumchukua msanii wa Canada kufanya,
Yes, yani kwamba labda Chris Brown ana show Marekani lakini anawachukua wasanii wengine kutoka mataifa mengine kuja kushiriki kwenye show yake.
yeah. Kusema kweli haijawahi tokea, haijawahi kutokea. Ila kuna zile show kama Carnival like Coachella, sawa, zile zinahusisha wasanii mbalimbali kutoka baadhi ya nchi mbali na Marekani. Lakini kama msanii mmoja Marekani ana show yake akachukua wasanii kutoka nchi mbalimbali, sijawahi kuona. Maybe it's there, lakini not in my knowledge. Yes. Yeah.
Good day, ndugu yangu.
Asante sana.